Tunaendelea taarifa nyingine ambapo Rais Cyril Ramaphosa wa Africa Kusini, Sahle-Work Zewde wa Ethiopia na mwenzao Salva Kiir wa Sudan Kusini wamemtaja Mwai Kibaki kama mzalendo aliyethamini umoja na nguvu ya mataifa.
Marais hao walioandamana na makamu wa rais wa Uganda na Tanzania na waziri mkuu wa Rwanda pamoja na aliyekuwa rais wa Malawi Joyce Banda na wajumbe maalum walitoa wito kwa Wakenya kudumisha na kuimarisha umoja na mafanikio aliyoleta hayati Mwai Kibaki.
Viongozi hao ni miongoni mwa viongozi wa kanda waliohudhuria misa ya wafu ya Kibaki katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo.
Kwa heshima naomba sote tuweze kusimama tafadhali.
Misa ya wafu ya kitaifa iliyoandaliwa kwa heshima ya rais wa tatu wa taifa hili hayati Mwai Kibaki ilishuhudia watu kadhaa wastahiki wakimiminika katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo kusherehekea maisha ya mtu ambaye kazi yake imemiminiwa sifa sufufu. Miongoni mwa watu stahiki wa kigeni ni viongozi watatu wa nchi za kanda hii waliojumuisha Rais Cyril Ramaphosa wa Africa Kusini.
And for us as South Africans, we saw him in the mold in which we saw our own first president, President Nelson Mandela, who sought to unite our nation and who planted the seeds of the development of South Africa. And you too have had a great president in President Kibaki, who has developed your country and who has also helped to unite the people of Kenya.
Rais Sahle-Work Zewde wa Ethiopia alimsifu hayati rais mstaafu Mwai Kibaki kwa mradi wa Lapsset, kituo cha mpakani cha Moyale, miongoni mwa miradi mingine muhimu alioanzisha.
During his tenure, our two countries signed the Special Status Agreement, laying the foundation for the Lamu Port South Sudan Ethiopia Corridor Project, known as LAPSSET, as well as the Moyale One-Stop Border Post. At the regional level, Kenya, with our regional organization IGAD, has been very active and host of a series of Somali peace processes held here in Kenya in an effort to find a lasting peace in this sisterly country.
Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini, ambaye hotuba yake ilisomwa na waziri anayesimamia baraza la mawaziri wa Sudan Kusini, alikumbuka mchango wa Kibaki katika kurejesha amani nchini Sudan Kusini.
The Republic of South Sudan is bereaved, and the flag of the Republic of South Sudan is running at half-mast. When President Mwai Kibaki took over from Daniel Arap Moi, he ensured that the peace process that led to the signing of the Comprehensive Peace Agreement in 2005 secured the right of self-determination for the people of South Sudan.
Wengine waliohudhuria misa hiyo ni makamu wa rais wa Uganda, Tanzania, Zimbabwe na waziri mkuu wa Rwanda, pamoja na aliyekuwa rais wa Malawi Joyce Banda na wajumbe maalum, mabalozi na watu wastahiki. PTC. Na kumbukumbu zilizotolewa na wageni waliofika hapa kwenye uga huu wa Nyayo ni ishara tosha ya mchango mkubwa aliokuwa nao rais wa tatu wa nchi hii ambaye ni hayati rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.